Wapendwa, mimi ni Askofu Method Kilaini, askofu mstaafu, nikiwa hapa Jimbo Katoliki la Bukoba. Nataka leo tuwe pamoja katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 28 ya uinjilishaji kupitia redio yetu pendwa ya Radio Maria. Radio Maria yenyewe ilianzisha kiulimwengu katika mji kule katika jimbo la Elba kule Italia, mkoa wa Reggio Emilia, ambapo mapadre fulani walikuwa wamekwenda kule Medjugorje. Iliyokuwa imeanza mwaka 1981. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka 1982 nilikwenda kule Medjugorje ikiwa bado inaanza, hakuna kitu. Leo wameshajenga vitu vingi sana, lakini Mama Maria alikuwa amewatokea wale vijana, walikuwa bado wako wadogo, sasa wameshakuwa watu wakubwa. Ila Mama Maria alikuwa anatoa ujumbe ambao ameendelea kutoa mpaka sasa, ingawa wenyewe wameshakuwa wakubwa sasa. Na ujumbe huu ulikuwa unawaimarisha watu. Na mimi nilipokwenda kule ndio wakati ule nilipokuwa nimepata ajali, ndipo wakati nilipokuwa nimetekwa nyara, niko kule Ulaya bado natibiwa, nikaona niende kule Medjugorje. Na kwa kweli Medjugorje inipa nguvu. Na Medjugorje ndio ileta na wazo la kuanzisha Radio Maria kule Italia katika sehemu ya Elba. Na kule walikuwa wanatoa zile jumbe, wakaona waanzishe radio ya kutoa kwa ukubwa zaidi zile jumbe. Na radio hii ilianza katika ikiwa radio ya parokia mwaka 1983, kufika mwaka 1987 ilikuwa imeshakuwa kubwa, watu wameshaipenda. Ikatoka kuwa radio ya parokia ikawa radio ya taifa, yani Italy nzima ikaichukua. Na hasa baba mmoja, Baba Ferrario, ndiye aliyekuwa kwa kweli kiongozi wa hamasa hii kubwa, na ndio sababu tunamuita mwanzilishi wa radio hiyo, Radio Maria, ambayo baadaye mwaka 1998 ikaja kawa ya kimataifa sasa rasmi, ikajulikana kama ya kimataifa. Lakini kabla haijajulikana ya kimataifa, ilishaanza kwenda katika nchi mbalimbali, ilishakwenda katika nchi mbalimbali. Na kwa namna ya pekee na kuja kuongelea hasa juu ya hapa Tanzania ilianzaje na hasa imefanya mambo gani makubwa kuja kufikia sasa hivi, kuja kutanuka. Ilikuwa mwaka 1995 tulikuwa kwenye mkutano wa AMECEA ambao bahati nzuri nami nilikuwepo, tulifanyia Nairobi wakati ule, na akaja baba huyu Ferrario anaongelea juu ya Radio Maria. Hakuja rasmi, alikuja tu binafsi na hakuwa na kipindi rasmi mle katika mkutano mkuu, ila alikutana na maaskofu mbalimbali. Waaskofu wengine wakachangamka, wengine wakasikiliza sikiliza, basi wengine kawa ni ile tutakusikiliza siku nyingine. Lakini bahati nzuri baba askofu mkuu Norbert Mtega nakumbuka akachangamka, kwa sababu jimboni mwake alikuwa na shida moja ya kueneza Injili, na mtangulizi wake baba askofu Komba, James Jacob Komba, alikuwa ametafuta namna gani akaweka loudspeaker kwenye katedrali yake na nyumbani kwake. Hivyo loudspeaker yale yalikuwa yanatoa sala za asubuhi, malaika na sala za jioni kwenye maspika. Lakini maspika yanakwenda mjini, lakini yanafika mahala fulani, yanafika mahala fulani. Sasa Baba Mtega akaona sasa suluhu kubwa ni kuwa na redio. Na kama redio ilivyoanzia kwenye parokia moja kule Italia, sasa redio hapa Tanzania ikaanzia kwenye jimbo la Songea. Baba Mtega akaiweka kwenye kaofisi kake pale, akiwa karedio kadogo tu kanako kwenda kilomita kidogo pale, hazifiki mbali. Na namna hiyo ndio ikaanzisha mbegu ya Radio Maria hapa Tanzania. Na ilipoanza kuenea, wakaanza sasa wengine kuchota kutoka pale, mara Mbinga, mara Njombe, mara yani majimbo yaliyo karibu karibu hapo yakaanza kufurahia. Na alipoanza kufurahia, wale wa Dar es Salaam wakaipenda sana. Najua kuna watu kutoka Songea wakaiongelea. Ipo Dar es Salaam ndipo na penyewe ikafanya nini? Ikapata nafasi. Na jambo la kuchekesha, ilipofika pale Dar es Salaam ikakosa masafa. Masafa ya kwanza iliyapata Zanzibar, masafa mawili. Ilipata masafa ya mawili ya kwanza Zanzibar Kabla hajapata Dar es Salaam. Ndio kusema Dar es Salaam tulikuwa tunaipata Radio Maria kutokea Zanzibar. Alafu baadaye ikapata na masafa pale Dar es Salaam, ikapata makao makuu yake pale Mikocheni, na sasa ndio kaanza fanya nini? Ikaanza kupanuka, ikaanza kupanuka. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Katika miaka hii 28 imefanya kazi kubwa sana, kazi ya kuinjilisha watu, ikawa sauti ya Kikristo nyumbani mwako, nyumbani mwa kila mmoja. Ikaanza kuleta nyimbo, ikaanza kuleta matangazo ya dini, ikaanza kuleta vitu vingine. Na kitu cha pekee ni kwamba Radio Maria haifanyi biashara, haina matangazo ya biashara, kwamba huko unasali na katikati inaingilia tangazo la biashara. Hapana, walikuwa wanaishi kwa watu kuchangia. Na jambo la kuchangia ina vitu viwili vikubwa. Jambo la kwanza ni kwa watu kumcha Mungu na hasa kumpenda Mama Maria. Jina lile limeuza sana, kwa sababu unapoongea mama, kila mmoja analipenda, kila mmoja anapenda kile cha Mama Maria. Jambo la pili, watu watakuchangia kama unafanya vizuri. Hivyo inakuwa ni kipimo cha kuonyesha kama Radio Maria inafanya vizuri au hapana. Ikifanya vizuri, watu wanafurahi, watu wanaipenda, watu wanaona umuhimu wake na wanaichangia. Isipofanya vizuri, watu hawataichangia na haiwezi kwenda, itakufa. Lakini Radio Maria haikufa, imeendelea kwenda mbele na mbele na mbele. Labda niongelee juu ya mimi binafsi. Nilikuwa Dar es Salaam mwenyekiti katika Radio Tumaini, na nikaja Bukoba, nilijua umuhimu wa radio mwaka 2010, na nilikuwa sijaweza, najua kwamba kuendesha radio ni kitu kigumu sana. Kabla sijaja, Askofu Nestori akaniomba nitafute, nikaenda Radio Maria akakutana nao. Bahati nzuri nikakutana na Paulo kutoka aliyekuwa anawakilisha pale, nikakutana na wengine wote waliokuwapo pale, wakakubali, tukakubaliana kwamba wako tayari kuanzisha Radio Maria Bukoba. Lakini bahati mbaya masheria ya TCRA yalikuwa hayawaruhusu, walikuwa na vituo 10. Hivyo toka mwaka 1910 mpaka 16 tulikuwa tunakimbizana kuanzisha redio. Mwisho ikaomba basi ni support mimi ili kwa pamoja tuanzishe Radio Mbiu. Ndio tukaanzisha Radio Mbiu. Ndio sababu Radio Mbiu tunamuita mshirika wa Radio Maria na mtoto wa Radio Maria, na mtoto wa Radio Maria. Na Radio Maria sasa toka hapo ikawa na vituo vyake 10 na hiyo viwili, na viwili viko Zanzibar. Lakini tunamshukuru Mungu, miaka miwili iliyopita wameruhusu Radio Maria iweze kusambaa. Wewe fikiria, katika miaka hii michache tu tangu iruhusiwe kwenda kitaifa, sasa hivi ninapoongea mwaka 2024 mwezi wa Aprili ina vituo 48. Kwa sasa hivi mtaniwia radhi niseme ukweli, inagongana na TBC. Inagongana na TBC, radio ya kitaifa. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya Mama Maria. Ndugu zangu, ndio napenda kuambia, Mama Maria hashindwi. Mama Maria kazi yake ni kueneza neno la mwanae, neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Mama Maria ni kutubeba sisi tuweze kuwa karibu na Bwana, tuweze kuwa karibu na Mungu. Mama Maria kazi yake ni kutupa moyo ili tuisikie kwamba ni Wakristo, ni kuwa karibu nasi wakati wa taabu ili tuweze kumwendea, ni kufurahi pamoja nasi wakati wa furaha. Na ndio sababu Radio Maria ilianzisha na tokeo la Mama Maria kule Medjugorje. Na Mama Maria ametokea sehemu nyingi: Kibeho, Lourdes, Fatima, Guadalupe, Velangane, sehemu nyingi sana. Kila mara anakuja mama huyu kututia moyo. Na hivyo radio hii kuikabidhi mikononi mwa Mama Maria ilikuwa ni inatosha. Mimi nawaambia kila wiki nina vipindi viwili kwenye Radio Maria. Na vipindi viwili nawaambia sio vikuu, sio shida. Kwa sababu ninapokuwa naongelea juu ya Radio Maria, naongea juu ya Mama Maria, naongea juu ya mama. Na bahati nzuri radio yenyewe inafanya kazi ya mama na haifanyi kazi nyingine yoyote ile. Ndio sababu Radio Maria inapata vijana tena wenye nguvu na wenye ari, wanaojitoa kabisa, wanaojitoa kabisa kwa ajili ya radio hiyo. Ninapokuwa hapa Radio Mbiu ambayo ni mshirika wa Radio Maria, nakutana na vijana wanalala pale kwenye godoro chini ili kusudi iwepo masaa 24. Unakuta wanakimbia kila mahali.
Hawaulizi juu ya mishahara, hawajui juu ya nini, lakini wanachopenda ni kwamba wana Mama Maria na Mama Maria anatembea pamoja nao. Na ndio sababu nashukuru sana, na ndio sababu naona watu wengi sana wanachangia. Sote tunachangia, mwenye nguvu anachangia nguvu, mwingine anachangia pesa kwa namna ya pekee ili redio hii iwe hewani. Ndio sababu napenda kushukuru sana. Ni ninyi mmeweza Radio Maria iwe hewani na ipanuke. Imefika vituo 48, lakini bado hatujaridhika. Bado hatujaridhika. Haitoshi kwamba kila jimbo iwe na kituo, bali kila jimbo, kila kona ya jimbo lolote lile, Radio Maria, ujumbe wa Mama Maria juu ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, injili ya Bwana isikike kila mahali ambapo tupo. Isikike kila mahali ambapo tupo. Ndio sababu tunapoadhimisha miaka 28 tumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha, ambaye neno lake ndio ufalme wake ndio unajengwa. Mama Maria, mama wa Mungu, ambaye anahangaika ili neno la mwanaye. Yeye sio Mungu, Mama Maria sio Mungu, yeye ni mama wa Mungu lakini ni binadamu anayehangaika ili neno la mwanaye liendelee. Tunawashukuru na wale wote, kuanzia wale walioanzisha kule katika sehemu ya Elba kule, walioanzisha katika parokia kule, Ferrario aliyeiendesha mpaka pale na akawa mwenyekiti wake mpaka alipokuja kufariki hapa, Baba Askofu Norbert Mtega ambaye ameileta hapa Tanzania. Tumuombee Mungu ampe neema na ampe nguvu, na wengine wote ambao tumejitahidi. Na nikashukuru mpaka kaja mpaka hapa Bukoba. Sasa ina kituo Kayanga, ina kituo Ngara, ina kituo Mwanza, ina kituo Tabora, ina kila mahali vituo ambapo vipo vya Radio Maria. Na kituo cha mwisho juzi juzi imekwenda Umasaini. Imekwenda Umasaini. Yote hiyo ni asante kwa Mama Maria na asante kwa kila mmoja anayeungana na Mama Maria. Hivyo nazidi kama ninavyowaambia kila Jumapili kuwaomba kila mmoja wenu. Tumefikisha miaka 28. Kama tunataka kuendelea, tuongeze kasi katika kuchangia redio yetu kupitia mitandao yetu ya simu 100 200 ndio kampuni, na jimbo lako au mkoa wako wetu ni 15. Tuendelee kuchangia kupitia kwenye bahasha unazozipata katika maparokia, katika vigango, weka chochote na irudishe. Kupitia kwenye vibox vya Radio Maria unavyokutana navyo pale parokiani, dondosha chochote mle ndani. Ujue kila kile unachodondosha ndio kile kile kinachoifanya Radio Maria isikike mahali pale ulipo, isikike kwa kila mmoja anayekuwa pamoja nayo. Na nawashukuru na kuwaomba mapadre nyote, kila mmoja awe mtoto wa Mama Maria, hivi awe mtoto wa Radio Maria, na asaidie kuisambaza, asaidie kuchangisha na asaidie kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unajengwa kupitia neno la Mungu linalokuja kupitia Radio Maria. Hivyo ndugu zangu, tumuombe Mama Maria. Tumuombe Mama Maria aendelee kutupa nguvu, aendelee kuwa pamoja nasi. Ni miaka 28 na tunaendelea na hatujafika sawa sawa. Tuendelee ili kuja kufika miaka 30, kila kona ya Tanzania kila mmoja aweze kufungua redio na kusikiliza Radio Maria. Na tuombe vile vile tuhakikishe tunaisambaza ili kila mmoja anajua kwamba ipo, kila mmoja anaifungua na kila mmoja anaisikiliza. Nawatakia kila laheri na nawaombea kwa Mama Maria awe pamoja nanyi. Na waombea kwa Bwana wetu Yesu Kristo kupitia kwa mama yake aweze kutubariki sisi sote, aweze kutupa nguvu na aweze kuimarisha Radio Maria iendelee. Mama Maria, mama wa wote.